Mtazamaji wa Mwananchi Digital, hivi ndivyo hali ilivyo kwenye maeneo ya uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kama unaweza kuona mashabiki mbalimbali wa timu za Simba na Yanga wamejitokeza kwa wingi, ikiwa ni majira ya saa 7 kasoro, lakini unaweza kuona watu wengi wamefurika na hamasa ikiwa ni kubwa kwa timu zote mbili. Tunaona unaweza ukasema labda mchezo huu ni mchezo ambao unafanyika kila baada ya miaka miwili ama mitatu, lakini ni mchezo ambao unafanyika kwenye ligi kuu kwa kila msimu na msisimko umekuwa ni mkubwa, na siku ya leo unaweza ukaona mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga wapo wanaokuja kwa vikundi, wapo wanaokuja mmoja mmoja. Kama unavyoweza kuona pembezoni mwangu wapo mashabiki wa timu hizi wakijitokeza kwa wingi kuangalia ni nani anaweza akaondoka na pointi 3 katika dakika 90. Labda niko na mwanamama hapa. Mama, unautazama na kuona umevaa jezi ya Yanga, labda nini kimekuaminisha zaidi kuja na jezi hii uwanjani?
Aisee, mimi ni mwana Yanga original, yani nimehamasika na Yanga na leo uhakika wa kufunga tunao kwa uwezo wa Mungu.
Ni mchezaji gani ambaye anakupa imani kubwa kwamba mnaweza mkashinda hii leo?
Bernard Ngoma yuko ndani ya moyo.
Lakini hatacheza hii leo. Hilo halikuvunji moyo?
Hapana, livunji moyo kutokana na wachezaji wa Yanga wote wako vizuri.
Nipo na kaka hapa naye anaonekana ni Yanga kindakindaki. Labda we matumaini yako ni yapi kwenye mchezo wa leo?
Matumaini yangu mchezo wa leo ni ushindi tu, hamna kingine.
Ni kitu gani hasa kinakupa hali ya kujiamini kwamba mnaweza mkawafunga Simba na kuwafanya walale mapema hii leo?
Kwa sababu timu yetu ipo sawa, afu hususan sisi ni wa kimataifa, wachezaji wako vizuri, makocha ni wa kisasa. Wewe mwenyewe unajua tuna makocha wanne. Kwa hiyo sasa hivi timu yetu Yanga fresh kabisa.
Kama unavyoona mtazamaji, ni mashabiki wa timu zote, wapo wa Yanga wamejitokeza kwa wingi, yuko shabiki wa Simba pia hapa. Kama unavyojua mchezo huu ni undugu, si uhasama. Shabiki wa Simba yuko hapa. Labda wewe ni kitu gani kimekupa matumaini ya kuvalia jezi hii ya gharama kubwa kabisa ya klabu ya Simba?
Sababu ya ushindi wa leo tu.
Unafikiri timu yako ina nafasi ya kuondoka na pointi 3?
Sana tena tu. Tena muhimu tu kwa sababu gani najiamini na timu yangu ina uwezo wa kufunga magoli kama hata matatu leo.
Ni mchezaji gani unampa
Ibrahim Ajibu Migomba? Ibrahim Ajibu Migomba kama Kishua. Kwa sina wasiwasi wote.
Sio kwamba mtalala mapema leo?
Haiwezekani. Hizo tatu.
Mtazamaji wale, hao ni mashabiki wamejitokeza kwa wingi na unavyoona hamasa iko juu kabisa na yuko rasta hapa.
Kama kawa. Naam.
Huyu naye anaonekana ni Yanga kindakindaki.
Kindaki.
Labda wewe unauonaje mchezo?
Yanga damu.
Mnatoka kweli leo?
Leo ushindi kama kawaida yetu kwa sababu tumezoea kushinda.
Labda kwa namna Simba inavyoonekana kwa sasa hamna hofu yoyote, mmeonekana kuwa kimya.
Hawa ni wakimbia riadha, wakimbia riadha siku zote, ambaye kwamba anategemea kutumia baiskeli au kukimbia riadha kwa mbio ndefu bila malengo, sisi tunajua tunamfanya nini.
Mtoto yake nepi.
Kitu kikubwa ambacho leo tutamtengeneza Simba, tutampiga tu goli mbili. Goli hizi mbili safi.
Unafikiri nani ana nafasi kubwa ya kufunga kati ya magoli mawili?
Leo kama kawaida yule yule Hamisi Tambwe, mnyama, mtu hatari sana. Ya. Oyo! Saloti baba.
Waswahili wanasema house girl halipi kodi. Njoo kwenye uwanja wa Taifa hapa uone namna uhondo wa mechi hii ulivyo hapa eneo la Temeke jijini Dar es Salaam. Nikiripotia Mwananchi Digital ni Gift Macha.